Naitwa nani?
What's your name?
Mshumi.
Eh?
Mshumi.
Mshumi.
Ndio.
Umeolewa?
Are you married?
Hapana, ila naishi na mtu.
Unaishi na mtu?
Naishi na baba mtoto wangu.
Baba mtoto wako?
Ndio.
Unaishi naye toka lini?
Since when are you living with him?
Tokea 2018.
2000?
Na 18.
Ni wa kwako?
Is he yours?
Ndio.
Unajua, ngoja tu nikuulize. Mimi nakuuliza maswali
I'm asking you questions.
kwa sababu Yesu akishuka hapo anaanza kupigana na mwizi.
Because when Jesus comes, that is not right.
Wa kwako?
Is he yours?
Naweza nikasema ni wa kwangu maana naishi naye. Ndio.
Kwa hiyo hana familia.
So he has not any family.
Hapana, naishi naye. Sijui kama anayo.
Hallelujah. Hii inaitwa funika kombe ibaki ilivyo.
This is called
Nitakuombea uwe na amani, lakini sitaki
I'll pray to have peace, but I don't want
Shida.
hii itanilipukia
problems. This will explode onto me
I want peace.
mpaka utakapokubaliana na ukweli.
unless you agree to the truth,
Na mimi nitakuwepo.
Ndio.
and I'll be there.
Sawa.
Ila kwa sasa sikulipui. Eti anasema nimlipue. Unajua uzuri na wajua.
She's saying that I should explode. The truth is I know you very well.
Mwanamke ni kiumbe pekee anakuambia nipige.
A woman is the only creature that is telling you, beat me up, and she can never fight.
Na hawezi kupigana. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yes, saidie.
Mwanangu, swala lako ni bomu.
My daughter, your issue is a bomb.
Na inabidi tuende pole pole kwa sababu kwanza sikujui.
We must go gradually because I do not know.
Inabidi tuende
Pole pole.
We must go smoothly.
pole pole. Umeshavuruga kwa wazazi wako.
You have scattered things onto your family. You've messed up.
Na hapo uliko hakuna utulivu.
And right then there is no peace.
Ni kweli.
Na kuna kilichojificha nyuma.
And there is what is hidden behind.
Ndio.
Kama tu unavuruga, usikione hivi anavuruga huyu.
Don't say like, she's messing up things.
Ha! Sasa kama tu haya yapo, ukijua bomu litakuwaje? Sasa ni afadhali tuende taratibu ili utakapojua kilichoko nyuma upone na sio uangamie.
If you could know the truth, now it's better we go gradually. So when you know what is behind, you will not perish.
Sawa mama?
Ndio. Ndio.
Ukinikubalia tutaenda hivyo.
When you agree with me, we will go
Sawa.
Ukinikatalia basi.
smoothly. When you refuse,
Huyu awekwe kwenye operation ya siku 21 huyu.
let her be set in 21 days operation.
Tutaenda mpaka siku 21 iishe. Tuende pole pole.
We'll go to 21 days.
Tukielewana na kusaidia.
When you understand, I help you.
Tukishindwana basi, ila siko tayari kujilipua.
I'm not ready to explode you.
Maana hii bomu nikimpiga huyu, nikipigana na hichi kitu kitanilipukia.
When I explode it will explode unto me. They go
Unasikia
Glory to
clap for Jesus.
mwanangu?
Here, my daughter, I'm ready to help you, but I must see
Mimi niko tayari kukusaidia, ila pia lazima nikuangalie uwezo wako.
Ndio.
and observe your ability.
Sawa eh? Kipo kilichojificha.
There is something that is hidden behind, but let us move smoothly.
Sawa eh? Ila twende pole pole. Ukimpata niliye naye, hata nikikwambia mambo yatakuwa vizuri.
When you get the one that I carry, even though I tell you things will be smooth.
Sawa. Ndio.
Yaani ukimpata yule ambaye yuko ndani yangu, hata nikikueleza, yani utang'aa tu.
When you get the one that is within me, even though I tell you, you just shine.
Ngoja nianze kumuunganisha naye. Chukua damu, chukua kikombe cha damu, mpe anywe.
Let me take the cup, give her to drink.
Tumeelewana?
Are we together?
Nisaidie kitu kingine. Natakiwa kufanya operation.
No.
Hamna operation.
There is no operation.
Hakuna.
Nisaidie,
Hamna operation na wewe basi.
There is no operation. Stop crying.
Hakuna operation.
There is no operation.
Tatizo ni vurugu.
The problem is conflict.
Tatizo
The problem
Vurugu.
ni vurugu.
is conflict.
Nisikilize.
Nikusikilize. Nitakusikilizaje?
How will I listen out?
Naomba. Naomba.
Sasa mimi siwezi kukusikiliza, mimi namsikiliza Mungu.
I can't listen unto you. I listen unto God.
Wangapi wanataka niwasikilize?
How many wants me to listen to them?
Nyosha mkono kama unataka nikusikilize.
Raise your hand if you want me to listen.
Haya, wape mic niwasikilize. Kutakucha hapa.
Give them mic, you break this.
Ndio maana mtu mwenye akili akija hapa haanzi na kiti, anaanza na pale madhabahuni.
That's why wise people, when they are here, they do not begin the chair, they begin with the altar.
Oh yes.
Na anamwambia Mungu, nataka useme
And I tell God, I want you to talk to me.
Nam.
Yesu makofi mazuri.
Let me a good clap for Jesus.
Glory to Master Jesus.
Mwanangu wewe, nisikilize.
My daughter, just listen to me.
Siwezi kukusikiliza wewe.
I can't listen unto you.
Nikikusikiliza wewe utoki.
If I listen unto you, you won't come out.
Wewe unashughulika na unachokiona.
You're dealing with what you see.
Mimi nashughulika na kiini cha tatizo.
I'm dealing to the source of the problem.
Lakini pia una mambo mangapi?
Silali.
You have two
Mawili.
Mawili.
things.
Kunikubali ama kunikataa.
You either accept or reject.
Yote kwangu ni sawa. Kunipenda ama kunichukia.
Loving me or hating me.
Ulitokea wapi?
Where are you from?
Kwetu. Sasa Karatu.
Ulikotoka sasa hivi? Karatu.
Ndio.
Sasa umekujaje huku?
Nilitoka KCMC.
How have you
KCMC hospitali.
Ndio. Ndio.
Umekujaje huku sasa?
get here?
Nilikuwa nakufuatilia kwenye TV, kwenye simu.
Unanifuatilia kwenye simu?
Nikasema sitaondoka mpaka nikuone, maana leo nilitaka kuondoka. Lakini
Tumeonana sasa.
Now you've seen me.
nikasema mpaka uniguse naumwa.
Glory to Jesus. Yeah.
Nisikilize basi, naomba basi unisikilize.
Now listen, please listen unto me.
Si unataka upone?
You want to be healed.
Eh?
Ndio.
Sasa nikusikilize wewe.
Now should I listen unto you?
Unajua kuna kitu kimoja anahitaji kujua. Ametoka kumsikiliza na daktari akamsikiliza.
Doctors, and the doctors listen.
Sasa tofauti ya prophet na daktari ni hii hapa.
Now the difference between doctor and prophet is this.
Daktari anakutibu kutokana na maelezo unayompa.
The doctor treats you according to the explanation.
Mimi nakutibu kutokana na maelezo ninayopewa na Mungu.
I treat you according to the instruction given unto me by the Lord.
Oh yes, ongeza makofi ya ushindi kwa Yesu.
Glory.
And that is the power of perfection.
Sasa ukinifananisha na daktari, cha kwanza ukate faili na cha pili ulipie matibabu.
When you compare me to your doctor, number two, pay for treatment.
Ulipokuja hapo umekatia faili?
Hapana.
Umelipia matibabu?
Have you paid for treatment?
Nimetoa sadaka.
No.
Sadaka si ya Mungu.
Sacrifice belongs to God.
Sadaka amenipa mimi Mungu.
Have you given me the sacrifice, oh God?
Mpa Mungu.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Simple.
As easy as that.
And clear.
Ulikata faili?
Did you make a file?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hospitalini ulikata
At hospital, did you make
Ndio.
faili?
a file?
Ndio nimelipa hela nyingi.
Umelipa shilingi ngapi?
Operation ya kwanza nilipa 900,000, ya pili 700,000.
900,000.
Sasa hivi tena natakiwa 700,000.
700,000.
Ndio.
Usilie basi, twende pole pole. Sadaka shilingi ngapi?
Don't cry. How much have you paid?
Umetoa
Have you given offering?
2,000.
2,000. Hii kumbe ndio maana leo nina raha.
That's why I'm jovious today.
Ah, I connect.
Unaona shida ya walokole?
You see the problem of Christians.
Eh? Anaamini hospitali ama Mungu?
Do they believe in hospital or
Hospitali.
Eh?
God?
Hospitali.
Iliko moyo wako
Ndipo hazina yako.
Where your treasure
ndiko
Hazina yako.
is, is where your heart is.
eh? Be Yesu makofi.
Hazina yako.
Make a good clap for
Glory to Master
You know,
Jesus.
Jesus.
kama unamwamini Mungu,
If you believe in God,
Oh yes.
hautaangalia unatoa nini juu ya hii.
Oh yes.
you won't see what you're giving out concerning his.
Yawezekana hichi kina zamani kuliko hospitali yoyote angeenda,
Perhaps this is valuable more than any hospital that she went.
Ndio.
lakini shida hajui.
But the problem, she does not know. Jesus, the problem of people, they do not know
Tatizo la watu hawajui vitu vyao vya maisha viko
Wapi?
where their life things where they are.
wapi. Hiyo ndio shida. Mimi ndio nimemtoa hapo kwenye kiti,
I'm the one who took her from the chair.
mimi ndio nimempoint, si ndio?
I'm the one who pointed her.
Yes.
Sasa anapaswa kunisikiliza.
Now she's supposed to listen
Yes.
Pe Yesu makofi.
unto me. Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Huyu mtoto nisipomtoa hospitali atakufa,
This child, if I don't take her out of hospital, she will die.
kwa sababu nina uhakika daktari hajui anachotibu 100%.
Because I'm sure that the doctor does not know what he's treating. Asilimia.
Amepiga ya kwanza imeshindikana, imepigwa ya pili imeshindikana, na ya tatu inaenda kupigwa na haitawezekana.
The first operation, impossible. The second, impossible. And they want the third one.
So kuna mambo mangapi? Mawili, ukubaliane na mimi ama hospitali.
Now there are two things. Whether you agree to me,
Mimi sikatai daktari hayupo, yupo.
I don't refuse that doctor.
Sikatai sayansi, ipo na nimesoma, lakini hii issue sio ya sayansi.
I don't reject science, and I've started.
Oh yes.
This is not scientific issue.
Na kama ingekuwa ya sayansi, maelezo aliyopewa akafanywa operation, shida zingeisha.
And if it could be a scientific issue, the instruction given on the problems could end.
That's it.
Huh? Walokole, walokole mtapona leo kweli?
Foolish Christians, will we be healed today?
Au tuahirishe kwenda kijijini?
Should we postpone?
Ha? Mwambie jirani yako, tambua
Tell your neighbor, recognize
Tambua
zamani ya damu ya Yesu,
value in the blood of
thamani ya damu ya Yesu.
zamani ya madhabahu ya nani?
the value of God's altar.
Ya Yesu.
Tambua watu wengi ni wafungwa.
Just recognize it. Most of people are prisoners.
Watu wengi
Ni wafungwa.
Most of people are prisoners because of not understanding the value of God's altar.
kwa sababu ya kutoelewa zamani ya madhabahu ya Mungu au vilivyopo kwenye madhabahu ya nani. Ndio maana mimi nawachukia sana mashetani, kwa sababu kazi ya kwanza ya miungu ni kumdhibiti mtu.
Jesus Christ. That's why I hate demons. Because
Yaani akijua tu kwamba hii njia ukipita utapona, anakudhibiti.
when they know that when you pass this way, you'll be healed, they block you.
Mwanangu we,
Be.
My child,
naomba unifikirie.
just meditate and evaluate.
Ukirizika tunafanya kazi.
When you're satisfied, we work.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Ukinikataa pia it's okay.
When you reject me, it's sawa pia.
Lakini mimi natamani kitu kimoja, upone.
But it's my desire you be healed.
Amina.
You be healed.
Namba mbili, ninatamani urejee kwenye uhalisia wako.
Number two, my desire that you restore unto your reality.
Hayo mambo mangapi?
Those two things.
Mawili.
Mawili. Hapa kuna bomu ambaye anayeona peke yake ni Mungu.
The one who sees is God only.
Na hichi kitu kinaweza kumpeleka mtoto wa watu kaburini.
And this thing can send her to the grave.
Umesikia mama?
Ndio.
Yaani wewe nyenyekea tu kwa sababu daktari hawezi.
Just be humble because the doctor cannot.
Taarifa za kwanza za daktari.
The first doctor's information.
Hata hii sasa hivi ameniambia ni ngumu, labda tu ajaribu, lakini ni ngumu.
Alafu kanisani 2000.
And in church, clap for Jesus.
Mwanangu nisikilize.
Listen.
Hii ngoma Haiko hivyo.
This, that's why I speak different from how you are we together.
Na ndio maana naongea tofauti na ulivyokuja na ulivyo. Haiko hivyo. Kutatua tatizo, mimi nakwambia inawezekana.
Solving a problem, I tell you it's possible.
Cha kwanza.
Number one.
Cha pili, utapona.
Number two, you be healed.
Lakini kuna jambo la msingi lazima tushughulikie.
There's a fundamental thing that we must deal to.
Ndio.
Ukikataa,
When you refuse,
Nimekubali.
na mimi nitakuwa nimenawa nini?
I will have washed my hands.
Mikono. Kwa sababu shida yangu ni pale ambapo sitatekeleza ninachoambiwa nitekeleze.
Because my problem is when I won't fulfill what I'm told to fulfill.
Lakini nikitekeleza sidaiwi.
But when I fulfill it, I'm indebted.
Sema amen.
Amen.
I'm free.
Sidaiwi tena.
I'm debless.
Umesikia mwanangu?
You understand?
Ndio.
Wewe nenda madhabahuni, fanya hivi, nenda pale madhabahuni.
Just go to the altar and do this.
Kwa sababu kweli uliopo daktari hawezi kumsaidia.
The truth is the doctor can never help you. Doctor can never do it.
Taarifa za kwanza ya daktari kabla hajampiga operation na taarifa aliyokuja kupewa mara ya pili ni vitu viwili tofauti.
The first doctor's information before operation and the information that is given the second time, they're two different things.
Ilipokuja swala la tatu akaambiwa ukweli, tunajaribisha tu.
When it came to the third issue, she was told the truth, you're just trying.
Unajua daktari yoyote huwa anadili na saikolojia ya mtu.
You know, any doctor, they deal with the man's psychology.
Akiona tatizo ni tatizo limekuwa, ndio tofauti ya nesi na daktari, anadili na wewe kisaikolojia.
When they see that the problem is chronic, they deal with you psychologically.
Kwa anaona ngoma haiwezekani, anatafuta tu namna, anakuambia meza paracetamol.
When he sees that it's impossible, he tell you take paracetamol, set you free.
Mwanangu, nakuhakikishia hufi.
My daughter, I assure you this, you won't die.
Una roho ya kansa.
You have the spirit of cancer.
Ni kweli.
Sasa elewa, sio ugonjwa, roho.
Now understand this is not a
Mimi naona roho.
Oh yes.
disease, it's a spirit.
Yeye anasema ni kweli kwa sababu anajua ana kansa.
She knows I don't see, I see a spirit.
Lakini mimi sioni. Mimi naona roho.
Nimepata ajali 2016.
Hakuna tajali.
There's no accident.
Mpaka leo kidonda hakiponi.
Ongea mpaka kesho kutwa sitakuelewa.
I won't understand you.
Mimi najua bomu liko
I know
Wapi?
wapi.
where God is.
Cha muhimu wewe jipeleke pale.
What is important?
Wewe jipeleke pale, omba rehema za Mungu, tulia.
Send yourself towards the altar, ask for God's mercy, be calm.
Usikatae pema, sawa mwanangu?
Don't
Ndio.
Nenda pale madhabahuni, omba rehema.
refuse the good place. Go to the God's altar.
Sema Mungu nisitoke hapa mpaka nisaidike.
Tell God,
Nielekeze.
Nenda basi, nielekeze, si ndio pale.
go now. There.
Unasali nitakuelekeza. Tena nakupeleka mpaka huko kabisa.
I send you to the holy places.
Piga magoti hapa. Sema Mungu, usinitoe hapa mpaka nipone.
Kneel down here. Say, God, don't send me out of here until
Mpaka nipone.
Hivyo hivyo.
I'm healed. Keep on doing that.
Inamuuma, mimi hainiumi kwa sababu najua atapona.
It's pain. It does not hurt me because I know she'll be healed.
Oh yes, ongeza makofi kwa ushindi.
Oh.
Oh yes.
Hivi kama unajua solution utaumia?
If you know the solution, you will
Hapana. Hapana.
Utakuwa na stress?
be hurt.
No stress.
Will you be stressed up?
Siwezi kulia.
No, I think so.
Tayari mama, njoo.
It's done. Come.
Toka.
Come have your seat.
Toka.